Ya Kiambu ni kuwa viongozi katika eneo bunge la Lari, kaunti hiyo ya Kiambu, wameisuta serikali ya kaunti hiyo pamoja na serikali kuu kwa kile wamekitaja kuwa kuzuiliwa kupata maji safi. Wakiongozwa na mbunge Mburu Kahangara, wabunge hao wamesema kuwa maji yao yamekuwa yakitumiwa na watu kutoka kaunti nyingine.
Mmechimba borehole Roromo. Na Roromo ni kwetu. Hiyo maji mmebeba, mmepeleka kwengine, hata yule ako hapo kwa borehole hana maji. Anachimba shimo, si ni kweli? Don't have water. How? Tuko na Fathi Dam hapo, maji imetoka hapo inaenda Deia. We agree fine, wale wakunywe maji, lakini why aren't we benefiting with these services ambazo zinatoka kwetu? We are the ones who are conserving the forest, na ndio mito imetoka kwa msitu, lakini sasa ikifika wakati wa maji, go to Gitithia hapa chini, watu wanaenda kuchota maji na punda na mitungi. Maji itoke Roromo tuwapatie pale Kifagare, jenga tank hapo, teremsha maji escarpment na Gitithia.
Niyo mto ndio unapata ndio imepita huku na ndio you expect the communities here ndio wanatumia maji direct from the river. So you can now get the kind of things that they are consuming, and I think that's something that you need to be looked into. And now that you have the CC or environment kwa county, some things to do with the enforcement, with the pollution, that's another entity which is belong to the national government, and I think that is something that needs to be looked into.
Naam, kwingineko.